Lengo letu na dhamira yetu kubwa kutaka kuzindua mashindano haya ambayo yaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Tournament Boxing Championship ambayo matarajio yetu ifanyike jijini Dar es Salaam. Mashindano haya yanalenga wale vijana ambao wachipukia, vijana ambao wakati na vijana ambao wako tayari kwenye tasnia yetu ya ngumi. Madhumuni hasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji huu wa ilani ni kwamba wakati twapita tuliomba kula kwa majukumu, na majukumu haya yanahitaji utekelezaji. Utekelezaji ilikuwepo mojawapo ni kuibua vipaji vya vijana na vile vile kuhakikisha afya ya kijana, afya ya mtoto wa kike, wa kiume, afya ya kila mmoja wetu, wakubwa kwa wadogo, twazijali kwa 100%. Kwa hiyo hii ni mojawapo chachu ya kuweza kuangalia jinsi gani tutagusa kila pande ya binadamu yoyote ambaye yuko na utayari wa kuweza kufanya kwenye sekta ya michezo. Lakini kwenye sekta ya michezo tumejikita hasa kwenye ngumi. Ngumi hizi ni kwamba dhamira yetu ni kuwafanyia maandalizi hawa vijana kabla hawajakwenda kutuwakilisha nchi mbalimbali, ikiwemo ngumi za kulipwa, ikiwemo ngumi za ridhaa, ikiwemo wale ambao tayari wana kipaji lakini hana sehemu ya kukionyesha. Vijana wengi hufanya mazoezi sana katika gym zetu, lakini je, wapi waenda kuonyesha hichi kipaji? Hawana sehemu ya kwenda kukionyesha hichi kipaji. Sasa ambacho tunatakasie kwamba tuhakikishe hawa vijana hivi vipaji vyao visiishie huku chini, vipaji vionekane, na wakionekana itakuwa ni ajira kwao, wakionekana itakuwa ni kulitangaza taifa letu vema. Mara nyingi bila maandalizi hatuwezi kufanya vizuri ambapo tuelekea kwenye mashindano makubwa ya nje ya nchi pamoja na ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kupitia mashindano haya hawa vijana wataweza kujionyesha au kuonekana kwamba huyu mwenye kipaji hichi basi tukimchukua na sisi haweza kupambana na mtu fulani, haweza kupambana na mtu fulani. Lakini na vile vile wale ambao tayari wako katika title ya juu, wakiwemo wakina ndugu yetu au kaka yangu Dullah Mbabe, hawa na wenyewe wapata nafasi vile vile ya kuweza kufanya mazoezi kabla ya kwenda kupambana na wale wenzetu wa nje na pamoja na wengine wa ndani. Kwa hiyo hii ni chachu mojawapo au ni fursa mojawapo ambayo itakayotuwezesha sisi kuvikuza na kuibua vipaji ambavyo viko chini na vile ambavyo tayari vilivyopo kuvipa uzoefu ili waweze kutufanya nini, kutuwakilisha vyema. Kwanza nashukuru sana timu yetu ya taifa kufanya vyema hapo jana, kuqualify kutuwakilisha vyema katika mashindano ya AFCON, na yale yalikuwa ni maandalizi mazuri, na sisi vijana wetu tukiwaandaa vizuri, basi na imani twaweza kufikia lengo ambalo taifa letu twalitangaza vema kupitia tasnia ya ngumi, kiutalii na mambo mengine mbalimbali. Asanteni.